Chama cha wafanyakazi wa sekta ya huduma na mtandao wa mawasiliano Tanzania TEUTA kimempongeza Rais John Magufuli kwa kutambua kuwa kampuni ya Airtel ni mali ya TCCL. Katibu mkuu wa TEUTA Julius Ndaro amesema kauli hiyo imedhihirishwa wazi kuwa Rais Magufuli ana nia ya dhati ya kurudisha mali ya taifa zilizoporwa.
Taarifa hii ambayo imewagusa Watanzania walio wengi, hususan wafanyakazi wa TTCL, imekuwa faraja kubwa na furaha kwao kwa kuleta matumaini mapya na matarajio ya kushuhudia kampuni yao awali Celtel na sasa Airtel iliyoanzishwa kwa mtaji na jasho lao ikirejeshwa na kuwa mali ya umma wa Tanzania baada ya kuporwa bila aibu na viongozi waliokuwa hawana uzalendo. Ni ukweli ulio dhahiri kuwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alichotamka tunaamini ni sahihi, nasi TEUTA tunathibitisha kuwa ulikuwepo mchezo mchafu uliosababishwa na baadhi ya Watanzania wachache wenye uchu wa fedha wasiojali maslahi ya nchi waliosaidiana na wawekezaji katika kupora rasilimali hii muhimu ya taifa.
Kuhusu TEUTA kuwa na taarifa ya kutosha kuhusu uporaji huo, Ndaro amesema.
Tukifuatilia taarifa zetu hata kwenye vyombo, kuja kwenye mtandao, utakuta tulitoa taarifa zote kwa awamu zote. Awamu ya pili ya wakati ubinafsishaji unafanyika chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mkapa, tulizungumza sana habari hii ya Celtel, na ilipofika awamu ya tatu Mheshimiwa Jakaya Kikwete tulizungumza pia sana, lakini mwisho wa siku kama tulivyosema, hatukusikilizwa. Mamlaka husika ya aina yoyote haikupata kukaa na kutusikiliza ama kukaa kwenye kikao chochote. Lakini tulipofika wakati ambapo kwa shinikizo lile tukafika mahala Celtel tuliona inadondoka inaondoka moja kwa moja, ndipo tukawashukua serikali wakaamua kuchukua share hizo 40%. 40% zikaenda serikalini, wale Celtel ambao ndio Airtel wakabaki na 60. Tulipoona imeingia 40 serikalini, tukasema huko sasa wataendelea kujadiliana nao siku hadi siku. Kwa hiyo hatukuwahi kunyamazishwa, ilikuwa ni moja ya ajenda yetu kuu.
Naye mwenyekiti wa chama hicho Pius Makuke amesema uporaji huo haukuishia tu kwenye kampuni ya simu bali hata chuo cha posta na simu kilichokuwa kikimilikiwa na TCCL.
Ukienda kuangalia lile lote, mtu anakuambia bei walioiuza, unashindwa kuelewa kwamba hii mantiki ilikuwa ni mantiki gani na ni kitu gani kilitumika kuuza chuo kama kile kwa bei, na kiliuzwa, lakini kikawa na matarajio kwamba kitafanya kazi iliyokuwa inafanywa na TTCL ya kutoa elimu kwa wafanyakazi wa TTCL. Sasa hapo ndipo tunasema kwamba chuo cha simu ambacho kiliuzwa na kikuuzwa kihalali nacho kirudishwe kama mali ya TTCL ili wafanyakazi wa TTCL waendelee kupata elimu waliokuwa wanaipata kila awali.